Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Sasa kwa nini ukusema?
Sasa ndio maana nitaka nikufanyie surprise.
Surprise kwa masuala ya pesa.
Kama ulikuja na mlango ule, hakika utaondoka na mlango ule.
Na kuhakikishia muda sio mrefu, Bili una nyumba, Bili una gari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Belinda mwanangu, huyu anaitwa Lisa, utamuita anti, sijui nini, yule mtoto jini, si jini?
Mtoto kama huyo Lisa unamchuni, akiondoka babake makofi mpaka atakuheshimu.
Mume wangu, huwezi kuniletea drama kama hizo. Unaanzaje kunisa mimi mbele ya yule Kelly? Ili iweje? Ndio maana Kelly mimi ananidharau. Anaona mimi yani kama ni wa kawaida tu, kwa sababu unanisema mbele ya yule msichana. Kweli Lucas. Lucas, mimi sijapenda. Sijapenda mume wangu unanidhalilisha, sio kwa yule msichana. Ungeniita pembeni, mke wangu nakosea, Sandra nakosea, mimi naelewa, lakini sio unanisema mbele ya yule msichana, ananidharau kweli.
Sandra.
Imeniuma.
Sandra. Mimi ni mume wako. Kuna wakati inabidi nichukue maamuzi magumu hata mbele za watu kwa ajili ya kukufundisha. Usitegemee kila wakati tutakuwa tunaitana chumbani. Na usitegemee kufanya makosa kwa kuamini kwamba Dr. Lucas atakuita chumbani mkazungumze. Kuna wakati mwingine inabidi nifanye maamuzi magumu kama ya leo. Umemkosea yule binti.
Hukupaswa kunisema mbele yake. Hakika mimi ni mke wako. Ungeniita chumbani, Sandra mke wangu unakosea. Watu hawaishi hivi. Unasema mbele ya yule msichana. Lucas yule kila ananidharau. Yaani ananidharau kupindukia kwa sababu unampa sana kichwa. Kweli.
Dharau hutengenezwa na wewe mwenyewe. Hakuna binadamu anamdharau mtu pasipokuwa na kitu. Yawezekana unamtengeneza wewe kukudharau. Mbona mimi naishi naye hapa hanidharau?
Umenikosea. Hata kama nimekosea mume wangu, sawa. Nimekosea binadamu. Kwa busara tu na hekima. Wewe ni msomi Lucas, ungeniita chumbani, Sandra mke wangu, umekosea hivi hivi, lakini sio kunisema mbele ya yule Kelly.
Mfano ningekuita chumbani tukazungumza, Kelly angepata wapi kujua kwamba nimekufundisha?
Hivi Ethan, wewe ni binadamu ambaye umekamilika? Nakuuliza wewe ni binadamu ambaye umekamilika. Hivi ni kosa gani ambalo mimi nimelifanya kiasi kwamba hutaki kunisamehe? Kila siku nafanya kazi ya kwenda kurudi kwenda kurudi kuongea na wewe mtu mmoja. Nifanye nini ili ujue kwamba mimi nimekosa na nimesema samahani? Nifanyeje? Kwa nini unanifanyia hivyo Ethan? Lakini najua niliyoyatenda mwanzo ni makosa na nimeshatambua makosa yangu, na kila siku nikiingiza mguu wangu kwenye hii nyumba na kuomba wewe samahani. Unataka nifanye nini? Niambie basi nifanye nini ili unisamehe.
Nataka nikwambie, ngoja nikuelekeze. Diana, watu kama wewe ndo mnafanya watu kama sisi tunaonekana wabaya. Maskini ya Mungu, mimi naonekana mbaya kwa ajili yako. Mimi hadi na mama yangu sasa hivi nataka kugombana naye kwa ajili yako. Umeharibu hadi mahusiano yangu ya mimi na mtoto wangu kwa sababu ya matendo yako. Unanifanya mimi naonekana mtu wa ajabu kwa matendo uliyofanya wewe. Kosa unafanya wewe, mimi nakuja naonekana mtu wa ajabu.
Ethan,
Nikuvumilie mara ngapi? Eh? Tuseme wewe ndo mimi, ungefanyaje?
Ethan, mimi makosa yangu sijayakataa, ndio maana tangia day one unanisema hapo kwamba unaniambia nichukue kile kitu changu ukiondoka, nilirudi chini nikakuomba samahani, mume wangu nisamehe. Lakini saa hizi wewe hilo swala umelibebea njuga kwamba hutaki kurudiana na mimi, hutaki, yani umekuwa kama ni mtu ambaye haujawahi kukosea kwenye maisha yako.
Hapana, nakufundisha na kuelekeza.
Ethan, umeshanifundisha vya kutosha, na kama ningekuwa mimi sio mtu ambaye nataka kufundishika, sidhani kama kila siku ningekuwa naharibu mguu wangu kuja hapa.
Mimi mwenyewe ningejirekebisha. Sawa? Hapana, mimi ningejirekebisha mume wangu, lakini sio unanisema mbele na ule msichana.
Sandra. Sandra, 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 umekaa darasani miaka mingi, umejifunza ustaarabu, umejifunza udokta kwa miaka mingi sana. Lazima ifike hatua na wewe ujue kwamba unapokosea unatakiwa kuambiwa. Sawa? Hisi
Kwa hiyo baby, unataka kuniambia kwa mfano siku nimekosea mbele ya watoto wetu, unaweza ukanisema kwa ubaya?
Si ndio?
Narudia tena kauli yangu ya mwanzo. Unayemuona hapa amesimama Dr. Lucas ni mwanaume mwenye maamuzi magumu, hasa panapotokea tatizo kama ulilofanya leo. Usitegemee nitakuita sehemu nyingine yoyote kwenda kukuambia ikiwa utafanya upumbavu kama uliofanya leo. Sasa ili asitokee hayo, jifunze kwamba Dr. Lucas ni mtu wa hivi. Usikosee tena. Na ukiwa unaona kwamba unahitaji kufundishwa ukiwa chumbani, kosea tukiwa chumbani. Ukikosea tukiwa nje, nitalifanya linakuwa ni la nje. Sio mwanaume wa kuyumbishwa, ni mwanaume mwenye msimamo ninayetaka mambo yangu yaende.
Lakini Lucas, unanifanyia is not fair.
Okay. Wakati mwingine wanasema mwanaume kwa mwanamke ni sawa na mfupa kwa fisi. Ila isikupe kiburi na kukujengea mazoea kwamba utaendelea kufanya hivyo. Tukazungumze ndani.
Sitaki. Umenikosea.
Tabasamu la mwanamke linajengwa mara nyingi na mwanaume.
Baby, sitaki.
Kama mimi na wewe. Eh?
Sitaki.
Twende ndani.
Usiniguse tena. Kweli.
Nakuja hapa nakutana na wanawake, nakuja hapa kila siku nakutana na vitu, maana naona mapicha picha tu, lakini still bado narudi hapa. Mimi ni mtu wa aina gani? Au unafikiri kwamba mimi kitendo cha kukaa mbali na familia yangu hakiniumi?
Dani, unadhani mimi siumii? Unadhani hii hali mimi naipenda? Au nilichokosea mimi ni kukupenda kupitiliza? Au nilichokosea mimi ni kufunga macho na masikio kwamba nisisikie watu, nikuangalie wewe tu? Kumbe mbali na hapo kuna vitu vingine vimetokea na mambo mengine yanaweza kaa yanatokea. Kama lile limetokea umeweza kunificha kiasi chote muda wote huo. Kuna mengine labda.
Isa, nisikize nikwambie. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu ambavyo mimi naweza nikafanya. Yaani kama mwanafunzi ambaye anasoma darasani, uwezo wangu wa kusoma umeishia hapo. Sitokufuata tena kukwambia Ethan nisamee. Hutouona mguu wangu nakuja hapa, nakuja kukueleza chochote kile kuhusiana mimi na wewe. Nikitaka habari za mtoto wangu umeshanipa utaratibu nitafata. Ila hatua ambayo mimi nitaifuata ili uwe na amani na uendelee na hayo ambayo umeanza. Mimi naenda mahakamani kudai talaka yangu.
Yaani mbali na yote uliyoyafanya, hadi naanza kuwaza kwamba kuna uwezekano wa wewe kuweza kurudi. Unaniambia mambo ya talaka na mahakamani? Unanitishia mimi mambo ya talaka na mahakamani?
Nakutishia hapa wakati mimi nimeshachoka kila siku nakuja na kubembeleza hapo, hutaki kunielewa mimi nifanye nini?
Ah, nenda sasa huko mahakamani.
Kwa unanifukuza.
Nione kwamba nilifanya kosa kukuchagua wewe Sarah.
Wala hukukosea.
Hmm? Sikukosea. Sasa nakupa siri nyingine. Mtu mzima kama mimi, unapokuwa na binti kama wewe, mimi nahitaji kukulea wewe kama ka baby, kama katoto hivi kadogo. Kulea vizuri, sawa?
Basi ukiongea hivyo unanifurahisha. Alafu baada hapo ukianza kuharibu, yaani ile mood yote.
Siharibu tena. Sasa nakuomba tu moja. Twende chumbani ukafungue zawadi zako.
Uharibu tena.
Siharibu tena.
Promise.
I promise you.
Na sasa twende ukute umeninunulia sijui vinini. Nakataa.
Bonge la zawadi nilokuletea. Twende.
Pole sana, pole sana rafiki yangu. Lakini mi nitamwambia nani yule wakili wangu atakusaidia. Ni mzoefu, afu mzuri sana yule.
Basi ya jioni nipigie. Haya. Haya, usijali.
Mbona umenikimbia sasa ndani?
Naongea na simu mwanangu.
Eh, anko, kuongea na simu ndo utoke nje, hiyo simu kapiga nani mpaka umetoka nje?
Ah, inabidi niongee naye kwa utulivu mama. Niambie kimeivya huko au?
Sio kimeiva, nimesikia una mtoto mwingine nani? Mbona hujatuambia? Ndio.
Nani kakwambia?
Anko Mbamba. Ndio una mtoto mwingine. Niambie mwenyewe nikutajie jina lake.
Kwanza niambie nani kakwambia? Ah, niambie.
Nimekubambaje leo? Anko, niambie kweli una mtoto mwingine.
Niambie kwanza nani kakwambia?
Ah, mwenzangu huyo Shaka, yaani nimemshindwa, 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 nimemshindwa na mambo yake.
Aya.
Shaka na mambo.
Anko wangu kafanya nini tena jamani?
Naona dunia nzima wanafahamu mambo yake alivyokuwa mazito, labda kasoro sisi tu. Si ana mtoto mwingine.
Moza. Yaani Moza baba mpaka leo ananifuatilia tu. Hataki kuniacha, ananifuatilia tu mambo yangu eh.
Sasa anko hapo kufuatilia nani katika sema ukweli? Eh, anko, ulikuwa una mpango kututambulisha lini?
Ni ndio. Yupo. Lakini
Yaani Bill,
Ndio bosi.
mawazo yangu yanagongana gongana kidogo.
Mm.
Halafu kuna vitu vingine, kuna muda mwingine unakuwa unatamani kuacha, halafu kutokana na mawazo yako yanakuwa yanagongana na moyo yako, unashindwa kuacha.
Mm.
Huwezi amini, muda wote huu unapita namupigia simu Sheila, lakini Sheila simupati kwenye simu. Sasa sijui, yani nashindwa kuelewa kwamba sijui yuko wapi, sijui mgonjwa, sijui yani sijui. Sasa wewe umewahi kuwasiliana na Sheila karibuni hapo?
Kiukweli mimi pia sijawasiliana na Sheila na kama siku mbili tatu hatujatafutana, lakini nataka nitoe tu wasiwasi kwa sababu Sheila anatujua sisi na namba zetu pia anazo, na hapa nyumbani anapajua, huenda atakuja tu, wala usijali kwenye hilo. Ingekuwa labda unasema pafahamu na wala mawasiliano hana, tungeweza kuhisi labda kuna shida yoyote.
Mtima wangu unanisumbua sana, inaniuma sana.
La,
Sielewi nifanye nini sasa, sijui mambo ni shetani au ni nini yani. Mkukila.
pole sana.
Ah.
Hii pia inaonekana brother tayari umeshakuwa deep kwake. Sasa labda mimi nikushauri kitu, usiwe na wasiwasi naye sana na yule binti, kwa sababu pia anakupenda kama ambavyo wewe unampenda.
Bill
Atakuja tu brother.
ananipenda mimi.
Eh, anakupenda.
Mwanamke anakupenda anaweza kukaa wiki moja asikutafute kwenye wiki au siku kadhaa asikutafute kwenye simu.
Ah, sasa huwezi jua labda kuna shida ambayo ameipata ndio maana hajakutafuta.
Sasa kama shida sio wanatoa taarifa kwamba ana shida. Eh? Au kuna tatizo, ana problem fulani, anasema ana problem fulani.
Basi hiyo kazi niachie.
Unajua kuna vitu vingine Mkukila inakera. Sijui batoto anasema nakuaje sijui.
Ah, usikasirike brother, ndio maisha yetu tunavyoishi huko, lakini labda mimi nikuhakikishie kipindi kile tumeweza kumtafuta ikiwa hatupajui anapoishi wala namba zake hatukuwa nazo. Nilimtafuta na nikampata. Kwa hiyo saa hizi nitamtafuta, nitahakikisha nampata na hapa nyumbani nitamleta. Na kwenye hilo ondoa shaka kabisa. Najua sasa ushazama kwake. Maana wewe ni binadamu brother.
Mkukila Bill,
Ndio.
nafikiria kukupa muda fulani. Siwezi kukaa na kitu namuuza moyoni kwangu.
Usijali brother, usijali brother.
Sawa. Ukiona umeshindwa kabisa niambie.
Wala usijali, usijali.
Sawa.
Na nitahakikisha hili jambo linakuwa sawa. Sitataka wewe brother uwe kwenye hali fulani ambayo hauko sawa. Najua mambo mengi kwangu yanakuwa yanafeli. Najua umempenda. Ni kama ule msemo unaosema mwanamke akiwa na nafasi ya kupendwa kwa mwanaume inakuwa ni maumivu sana kwa mtu ambaye amempenda kweli. Najua umempenda.
Sikutarajia kama naweza nikawa hivi.
Usijali.
Wala sikuwaza kama siku moja naweza kuwa nampenda Sheila mimi.
yupo kwa mama yake.
Anko, ulivyokuwa unataka kunikataa mara ya kwanza kama sio kweli vile.
Ni kweli mwanangu. Yupo.
Lakini sasa nilikuwa nataka kuwatambulisha muda mrefu, lakini sasa tabia zake yule mtoto ana tabia chafu sana, na ndio maana sipendi kukaa naye. Yuko kwa mamake, sijui kama anakaaje kwa mamake, ila wanaelewana na mamake. Akija hapa kwangu ndo anakuwa yani ile mimi sipendi tabia zake, ndio maana nikimbia.
Anko, hata kama ni ana tabia chafu, mlete tumjue kwa sababu huyo ni ndugu yetu.
Hakuna shida, nitamleta, hakuna shida.
Kweli. Ila anko, leo nimekukamatia leo.
Wewe na Moza mnaongeongea sana. Moza ananichimba, yani anataka yule anataka yani mpaka mizizi yangu yote.
Anko, nenda kwenye kikundi cha sanaa, maana sio kwa igizo hilo ulilonipa hapa.
Sio igizo mwanangu.
Ndio, ulikuwa unataka kunikataa.
Hapana, lakini na wewe sio mbea mbea.
Haya basi, chakula tayari.
Baba, alafu Aunty Lisa alinipiga. Mimi nilikuwa nafanya homework, aliniita afu nilikuwa sijamsikia, akanifuata akanipiga, amenifinya.
Bila sababu yoyote tu.
Aliniita, mimi nilikuwa sijamsikia, nilikuwa nafanya homework, akanifuata akanipiga, afu akanifinya.
Sema Belinda na wewe naye mjeuri.
Mimi sijamfanyia kitu chochote.
Unajua huyu mtu hakufahamu. Sawa? Kwa ni vyema hata wewe jinsi unavyoishi naye. Sawa, mimi nitaongea naye. Sawa? Ila kingine Belinda mwanangu nakujua. Na wewe pia naye mkorofi. Inawezekana ulisikia kabisa ila hukutaka kuitika.
Mimi sikumsikia, si nilikuwa nafanya homework baba.
Sawa, hata kama mimi nachotaka kukuasa kuanzia sasa hivi, uwe na nidhamu. Sawa? Yule ni anti yako. Mheshimu vile vile kama ulivyokuwa unamheshimu mama yako au mkubwa mwingine yeyote au walimu wako shuleni. Heshima iwe vile vile.
Ndio nilivyosema hivyo.
Brayo, mimi nimeshajua kama nimekosa. Mimi mwenyewe sikupenda ile. Sikujua kwanza ndio nimefika, sikutaka kuuliza yule binti ni nani. Nisamee, nisamee bure.
Mungu ameumba mwanamume awe na mwanamke mmoja. Na mwanamke awe na mwanamume mmoja.
Kweli.
Wewe unataka mimi wa nini?
Brayo, mimi si wangu jamani.
Wako nani?
Si wewe?
Mimi na sheria mwingine wa kwangu kabisa, wewe unataka mimi nimwache yule?
Brayo, wewe sio kuniambia mimi una sheria mwingine. Kumbuka mimi na tumetoka wapi?
Ulitoka wapi na mimi Kongo? Umetoka Kongo na mimi?
Brayo, kuniuliza mimi kweli hivyo?
Umetoka Paris na mimi?
Hapana, lakini kumbuka mimi
Umetoka Lubumbashi na mimi?
basi
Umetoka Goma na mimi?
mimi naomba basi tuyaache yote hayo. Tuanze upya tu, tupendane kama zamani. Yaani yale mapenzi yarudi. Mimi pia hata ukihitaji mimi nataka nihamie hapa. Yaani tuwe tunaishi tu wote.
Wewe unaweza ukampenda hata nkambo yako. Mtafute nkambo yako, ndio mpenda nkambo yako.
Nkambo?
Jui nkambo. Mpende bibi yako. Yaani nkambo ni bibi. Unaweza kumpenda na bibi yako. Sio mimi.
Sasa Brian, nitampenda bibi yangu, mimi bibi yangu atanitimizia ambavyo unanitimizia wewe, kweli?
Sijui sasa wewe mwenyewe unasema unanipenda mimi.
Mimi bwana naomba tu tuachane na hayo. Yaani mimi bado nakuhitaji kwanza. Yaani afu hata sijakuchoka. Yaani sitaki kuamini kama Brian anaweza kuniambia hivyo. Ina maana kweli mimi hutaki kukumbuka vyote ambavyo tulikuwa tunafanya kweli? Kweli wewe Brian kunifanyia mimi hivi? Brian, mimi sina kuongelesha?
Sawa? Mimi sikutaka tuwe katika situation hii. Unanisikia? Yaani sitaki nikukuze kwa mambo mengine makubwa. Ndio maana hali yetu sasa hivi imebadilika. Mimi mwenyewe sipendi, namuomba sana Mungu anisaidie. Hali irudi kama zamani, sawa? Na najua Mungu atatusaidia kwa sababu tumetoka mbali sana. Sawa mwanangu? Sawa mama, eh? Yataisha. Sawa? Basi malizia twende.
Mimi sijisikii kunywa.
Unasema?
Sijisikii kunywa.
Unaona sasa? Tabia kama hizo ndo mtu mwingine anakuwa sio muelewa, anakufinya.
Sababu huwezi kuambiwa na mtu mzima unasema hujisikii. Ni bora hata useme jamii nimeshiba basi inatosha. Ila unasema mimi sijisikii. Mtu mwingine anakufinya asikujua. Sawa? Kwa hiyo ujifunze nawe kuongea na watu wazima. Sio vizuri kuwajibujibu tu ovyo. Sawa eh? Ila na yeye pia sio vizuri amekufinya, na mimi nitaenda nitamwambia. Ah, mimi si babako.
Ndiyo.
Unaniheshimu? Ah, malizia twende. Malizia twende.
Mimi nimeshiba.
Aisee, wewe unanikatisha tamaa basi nijibu basi hata vizuri basi.
Umemaliza? Umemaliza?
Mimi sijamaliza, ndo kwanza naanza.
Basi ukimaliza niambie.
Kwa hiyo mimi nikae niongee, bro, unanisikiliza tu.
Sasa unaniambia nini? Sheri, unaniambia nini?
Basi tuishi basi pamoja Brian.
Wewe hapana, huwezi kuishi na mimi. Mimi nimeshakwambia niko mwingine nakaa naye hapa.
Kwa hiyo huko na yule mwanamke wako ndo umeamua kuwa naye.
Sasa unauliza Wakongo nyumbani kwao.
Bro, mimi nafikiri labda bado una hasira na mimi.
Sikiliza. Longwa.
Eh?
Longwa!
Brian. Usinifanyie hivyo mwenzio. Mimi bado nakuhitaji. Yaani
Nimeshakwambia longwa. Unataka kutoka?
natoka. Lakini basi usiache basi hata kunipigia simu. Hasira zikiisha unitafute.
Kuna biashara yote unataka kufanya mimi?
Hapana, sio biashara. Mimi bado tu nakuhitaji. Mimi Eh?
Na unataka kuuza, unauza vikwembe? Unauza vikwembe? Longwa. Toka nje bwana.
Natoka.
Kwa hiyo mimi kila nikitoka nikienda sehemu nataka kujua naenda wapi, naenda kufanya nini.
Ndio, wewe si mume wangu.
Siku moja wewe Sheila ukiona unafunga ndoa, siku moja ukiona unafunga ndoa utafanya nini? Utafurahi au?
Sijampiga mtoto wako, siwezi kumpiga mtoto wako. Sawa, hilo naomba ulielewe.
Tangu siku tulivyoonana nikaona
Kweli?
Kama nakuhitaji.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.